Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikumize, yasiniumize nami.
Haya, niambie ulichonitia.
Kuna kitu nahitaji unisaidie Maya.
Kitu gani? Kama kukuazima hela usiniambie kabisa. Mimi mwenyewe vyuma vimekaza, natafuta grisi nilainishe.
Aisee, kuna msichana nimempenda, tena nimempenda sana.
Msichana?
Ya,
Kwa hiyo nataka nikutongozeshe? Kwa hilo hapana. Lawama sitaki. Na ikitokea mmegombana, lawama zote zitarudi kwangu.
kuhusu kumtongoza hilo niachie mimi mwenyewe. Mimi msaada wangu kwako nahitaji ukamuone ili uje unipe max.
Sasa nikitokea nimemuona, nikija kusema mbaya, si utasema na wivu?
Hawezi kuwa mbaya. Tena ni mzuri zaidi yako Maya. Hata wewe utakapomuona utakuja kuthibitisha kwa hili nalokuambia. Kwenye uzuri wake wewe haufiki hata theluthi. Na ikitokea nikamkosa huyu binti, hata tukibaki wawili kwenye hii dunia siwezi nikakuoa, kwa sababu kwenye uzuri wa 100% wewe haufiki hata 0%.
Kwa hiyo hicho ndicho ulichonitia. Ama kweli ya kutoka naye hakuchakulii tusi. Nikisema nisiende kumuona, nitaonekana nimekataa, kwa kuwa amemsifia mzuri zaidi yangu mimi. Twende nipeleke nikamwone wifi yangu mtarajiwa ambaye ni mzuri zaidi kuliko mimi. Katika uzuri wake simfikia hata 0%.
Si rafiki yangu ananifurahisha sana. Hebu twende bwana.
Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikumize, yasiniumize nami. Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikulize, yasinilize nami.
Tumefika.
Yuko wapi?
Hebu relax. Relax kwanza. Hebu tulia. Relax. Si umenielewa? Ondoa pressure. Yuko nyuma ya lile jiwe.
Haya, mwite nije nione uzuri wake ambao mimi simfikii hata 0%.
Umesahau? Nilikwambia ukamuone ili uje unipe mimi tathmini.
Okay, sawa. Acha niende nikamuone. Kuahidi kitu kimoja. Nitahakikisha umempata huyo msichana ambaye ulisema ukimkosa hata tukibaki wawili kwenye hii dunia huwezi kunioa.
Nitashukuru sana rafiki yangu, maana alivyo mzuri sitamani kabisa nimkose.
Okay, sawa. Ngoja niende nikamuone. Nisubiri narudi sasa hivi.
Hapana, mimi siwezi nikakusubiri hapa. Kikubwa wewe utakaofanye, tutawasiliana mimi na wewe. Umenielewa?
Okay, poa.
Mafanikio mema.
Asante, jihesabu umempata.
Sawa.
Umeamua unifanyie hivi, si ndio? Umeamua uniumize, si ndio? Kwa kuwa ulishajua nakupenda, ukaona unaambia una mwanamke mwingine unayempenda ambaye ulisema ni mzuri zaidi yangu. Kwa uzuri wake hata tukibaki wawili kwenye hii dunia hutanioa, kwa kuwa mimi sina uzuri kama yule msichana. Sawa JM. Na kuahidi kitu kimoja, nimefuta hisia za kimapenzi kwako, na kuanzia muda huu nimekutoa moyoni mwangu, nimefuta upendo wangu kwako. Na kwa jinsi ulivyomsifia yule msichana, ana uzuri wa 100%, na mimi sina hata 0%. Na kuahidi hata kama yule msichana akikukataa, sitakubali unioe, hata tukibaki wawili kwenye hii dunia.
Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikumize.
Maya, mimi naamini utakapomwona yule msichana alivyo mzuri, utakuja kuthibitisha maneno yangu. Maana kwa jinsi alivyo mzuri, na ikitokea nimemkosa yule msichana, na hata tukibaki wawili kwenye hii dunia, siwezi nikakuoa kamwe, kwa sababu yeye sio mzuri kama yule mwanamke ninayempenda. Na hata kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu akinichukua, akiniuliza kwa nini haukuoa, nitamwambia sikuona mwanamke mzuri kama yule nilikuwa nampenda. Mimi naamini Maya atakuja kuniletea majibu mazuri kwamba yule msichana ni mzuri sana. Tena naamini atanipa majibu mazuri mno.
Respect love, respect love, heshimu mapenzi,
Kuna msichana nimempenda, tena nimempenda sana. Mimi msaada wangu kwako nahitaji ukamuone ili uje unipe max. Maana alivyo mzuri, sitamani kabisa nimkose.
yasikulize.
Mafanikio mema.
Asante, Jesabu umempata. Najua unanisikia ewe msichana uliopendwa na JM. Nikupongeze sana kwa kuninyang'anya mwanaume niliyempenda. Mwanaume niliyeamini siku moja atakuwa mume wangu wa maisha. Kwa uzuri wako wa 100% ndio imekuwa sababu ya wewe kupendwa na JM. Mimi mwenye uzuri wa 0% nimekataliwa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Upendo wangu kwake umefutika, na kuanzia muda huu JM nimemtoa moyoni mwangu, na kuahidi nimekuachia kwa moyo safi, kwa moyo mweupe, na kuanzia muda huu JM nimemtoa moyoni mwangu.
Love, respect love, heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikulize, yasinilize nami.